Sisi tumeambiwa kwamba hizo korosho tuzikusanye tulizokuwa nazo, tukakusanya bila kuambiwa bei, tukapeleka korosho, baadaye tukaletewa bei shilingi 1200. Mimi ningeambiwa nisingeuza, na gharama ya kusafirisha pia ilikuwa juu yetu. Baadaye bado tena tukaja tukapewa bei ambayo sisi hatukuridhika nayo, lakini tulikuwa tumeshauza korosho, imeshaenda, hatukuwa na njia nyingine yoyote.
Nimeagiza kuwe na AMCOS. Kuwe na AMCOS ili kudhibiti bei, lakini pia kudhibiti soko la korosho. Tumeona katika msimu uliopita waliuza kwenye AMCOS ya Mkata. Kwanza iko mbali sana na hapa. Lakini tunaona kuna mtu ambaye hayuko kwenye AMCOS anakuja moja kwa moja kwa wakulima huku ananunua korosho mpaka kwa shilingi 3,000. Lakini kingine nimeagiza wakulima wote wahakikishe wamejisajili kwenye maeneo yao ili waweze kupata huduma mbalimbali.
Nategemea kwamba kuongeza uzalishaji kutoka zile tani 2 hadi kufikia tani 15 kwa mwaka huu. Pia kama ambavyo nimesema, chama cha ushirika kiko hatua za mwisho, hivyo tunategemea ndani ya mwaka huu kabla msimu wa kuuza kufika tuwe tumeshakamilisha taratibu za usajili na wakulima waweze kuuza mikorosho yao katika chama chetu cha ushirika.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.